Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Redio Vatican inapenda kukaribisha kwa moyo mkunjufu wakati huu inapokutandazia mkeka wa matangazo yake kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco amewakumbuka watakatifu wafia dini na waungama imani waliojisadaka hata kuyamimina maisha yao kama ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Jimbo kuu la Kinshasa nchini DRC lapata maaskofu wasaidizi watatu kwa mkupuo. Wayesuiti wapata mapadi wapya wawili na majando kasisi 14 wamepewa daraja ya ushemasi, yaani huduma kwa watu wa Mungu. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Celebrando la solennità di San Pietro e San Paolo, vorrei ricordare tanti martiri che sono stati decapitati, bruciati vivi e uccisi specialmente al tempo dell'imperatore Nerone, proprio su questa terra nella quale voi vi trovate ora.
Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 29 Juni 2020 akiwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe watakatifu Petro na Paulo, miamba wa imani, walioyamimina maisha yao kama sadaka safi na ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Katika mahubiri yake amekazia mambo makuu mawili, yaani umoja unaofumbatwa katika upendo na utofauti katika mateso, sala na ushuhuda wa imani. Amebariki palio takatifu 54 watakazovishwa maaskofu wakuu walioteuliwa kati ya mwaka 2019 2020 kama alama ya Kristo mchungaji mwema, alama ya umoja na mshikamano na halifa wa Mtakatifu Petro. Pili ni unabii unaosimikwa katika ushuhuda wa Injili inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha kama kielelezo cha upendo kwa Mungu unaoleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Baba Mtakatifu akiwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumatatu tarehe 29 Juni 2020 ametafakari kuhusu Mtume Petro na Paulo, wasimamizi wa mji wa Roma. Uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ni mahali ambapo inasadikiwa kwamba Mtakatifu Petro aliuawa kikatili na kuzikwa katika eneo hili. Safari ya maisha ya Mtakatifu Petro inaweza kuwa ni dira kwa maisha waamini kiasi hata cha kusadaka maisha yao kwa ajili ya Mungu aliye hai. Hata kwa Mtakatifu Paulo mtume wa mataifa alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Akaona yote kuwa si mali kitu ile kumpata na kumwambata Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Baba Mtakatifu mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwa namna ya pekee aliwasalimia watu wa Mungu wanaoishi na kufanya shughuli zao mbalimbali mjini Roma wakati wa maadhimisho ya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, wasimamizi wa mji wa Roma. Baba Mtakatifu kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo amewaombea wananchi wote wa mji wa Roma ili waweze kuishi maisha yanayozingatia utu na heshima ya binadamu ili hatimaye waweze kuwa ni mashuhuda wa furaha ya Injili. Ni katika muktadha huu wa ushuhuda wa imani kiasi hata cha kuyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, Baba Mtakatifu amewakumbuka watakatifu mashuhuda na waungama imani walioteswa wakauawa kikatili na wengine kuchomwa moto kwa mashtaka ya uongo. Hivi ndivyo ilivyotokea kwenye madhulumu ya Mfalme Nero tarehe 19 Julai 64 alipoteketeza mji wa Roma kwa moto pamoja na kuwachoma Wakristo wengi wao wakiwa bado hai na wakaendelea kuungua taratibu kwa ajili ya kutoa mwanga kwa mji wa Roma. Ndiyo maana Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 30 Juni anawakumbuka wafiadini wa kwanza wa kanisa la Roma. Uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ni mahali patakatifu sana, kwani hapa, anasema Baba Mtakatifu, ni mahali ambapo palilowanishwa kwa damu ya mashuhuda na waungama imani. Baba Mtakatifu ametambua uwepo wa watu wa Mungu kutoka Kanada, Venezuela, Colombia na sehemu mbalimbali za dunia waliokuwa wamebeba bendera za nchi zao. Hija waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwenye makaburi ya watakatifu Petro na Paulo mitume isaidie kuimarisha imani na ushuhuda kwa Kristo Yesu na kanisa lake.
Baba Mtakatifu Francisco amewateua wafuatao kuwa ni maaskofu wasaidizi wa jimbo kuu la Kinshasa nchini DRC: Monsinyo Jean Crispin Kimbei Kikanda, Mheshimiwa Padre Vicente Shomba Shamba Kosho na Padre Charles Ndaka Salabisala. Itakumbukwa kwamba askofu mteule Jean Crispin Kimbei Kikanda kabla ya uteuzi huu alikuwa ni afisa mwandamizi Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na msimamizi wa parokia Santa Maria Assunta in Cielo, jimbo Katoliki la Civita Castellana nchini Italia. Alizaliwa tarehe 22 Oktoba 1969. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, kunako tarehe 30 Mei 1999 akapewa daraja takatifu ya upadre. Naye askofu mteule Vincent Shomba Shamba Kosho alizaliwa tarehe 22 Januari 1963. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe mosi Agosti 1990 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu wakati huo amewahi kuwa paroko husu na baadaye paroko wa parokia mbalimbali nchini DRC. Naye askofu mteule Charles Ndaka Salabisala alizaliwa tarehe 14 Januari 1973 huko Popokabaka. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 19 Septemba 2001 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya jimbo Katoliki la Popokabaka. Tangu wakati huo amebahatika kuwa paroko usu na mlezi katika nyumba ya malezi ya Popokabaka, katibu mkuu wa jimbo, na wakati huo huo akiwa ni katibu wa askofu mahalia. Tangu mwaka 2010 hadi mwaka 2017 alitumwa na jimbo Katoliki la Popokabaka kwenda nchini Hispania ili kujiendeleza zaidi, na huku akajipatia shahada ya uzamivu katika taalimungu na shahada ya uzamili katika masomo ya kisaikolojia. Kunako mwaka 2017 akateuliwa kuwa gambera wa seminari kuu ya Kikwete na dekano wa kitivo cha taalimungu chuo kikuu cha kikatoliki cha Grande Bandundu.
E Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema kazi ya mapadri maadamu imeunganika kiundani na daraja ya maaskofu inashiriki mamlaka ya Kristo ambayo kwayo mwenyewe hukuza, hutakasa na kuongoza mwili wake. Ndiyo sababu kuhani wa mapadri japo hudai kwanza sakramenti zinazoingiza katika Ukristo, lakini hutolewa kwa njia ya ile sakramenti maalumu ambayo kwa ajili yake mapadre kwa mpako wa Roho Mtakatifu hutiliwa muhuri wa pekee unaowafanya kuwa mfano wa Kristo kuhani, hivi kwamba wawezeshwe kutenda kwa jina la Kristo na katika nafsi yake aliye kiongozi. Aidha, mapadri wanashiriki kwa kadiri yao jukumu la mitume. Ndio maana wanapewa kutoka kwa Mungu neema inayowawezesha kuwa wahudumu wa Yesu Kristo kati ya mataifa kwa njia ya huduma takatifu ya Injili, sadaka ya mataifa iwe ya kupendeza na iliyotakaswa katika Roho Mtakatifu. Maana kwa njia ya tangazo la kitume la Injili kweli taifa la Mungu linaalikwa na kukusanywa, hivi kwamba wote wanaoshiriki katika taifa hili mandhari wanatakaswa kwa Roho Mtakatifu waweze kujitoa wenyewe hostia iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Tena kwa njia ya huduma ya mapadri, dhabihu ya kiroho ya waamini kweli inakamilishwa kwa kuwa inaunganishwa na dhabihu ya Kristo aliye mshenga pekee. Maana kwa mikono ya mapadri na kwa jina la kanisa zima dhabihu hii hutolewa katika Ekaristi pasipo kumwaga damu na kwa mtindo wa kisakramenti hadi Bwana mwenyewe atakapofika. Na hapo ndipo inapolenga huduma ya mapadri na kupewa kipeo chake. Maana utumishi wao unaanza kwa tangazo la Injili, hupewa nguvu na matunda yake kutoka katika dhabihu ya Kristo, na madhumuni yake ndiyo kwamba mji mzima uliokombolewa, yaani kusanyiko la jamii ya watakatifu, ujitoe kwa Mungu uwe dhabihu ya kiulimwengu kwa njia ya kuhani mkuu ambaye pia alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu katika mateso yake ili kutufanyiza tuwe mwili wa kichwa kitukufu namna hii. Hiyo shabaha wanayolenga mapadri kwa huduma na maisha yao ndio utukufu wa Mungu Baba wanaopaswa kuutafuta katika Kristo, na utukufu huu kwamba wanadamu wapokee kwa utambuzi, kwa hiari na kwa moyo wa shukurani kazi timilifu ya Mungu iliyotendeka katika Kristo na kudhihirisha katika maisha yao yote. Kwa sababu hiyo, mapadri wawe wanaojitolea katika sala, ibada na liturujia ya kanisa, wawe wanalihubiri neno la Mungu, wawe tena wanaotoa dhabihu ya Ekaristi na kutoa sakramenti nyingine, ama wanatekeleza huduma nyingine kwa kuwahudumia watu, basi wanachangia katika kuukuza utukufu wa Mungu na wakati huo huo kuwaendeleza watu katika uzima wa kimungu. Na mambo hayo yote ambayo hububujika kutoka Pasaka ya Kristo yatapata utimilifu kamili katika ujio mtukufu wa Bwana mwenyewe pindi atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Ni katika muktadha huu Kardinali Michael Czerny, katibu mkuu msaidizi idara ya wahamiaji na wakimbizi, Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, Jumamosi tarehe 27 Juni 2020 kwenye kanisa kuu la Gesù lililoko jimbo kuu la Roma, Italia, ametoa daraja takatifu ya upadre na ushemasi. Mashemasi wawili kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati na Poland wamepewa daraja takatifu ya upadre na majando kasisi 18 kati yao kutoka barani Afrika ni wale wanaotoka Rwanda, Burundi, Madagaskar na DRC ambao wamepewa daraja ya ushemasi. Sehemu kubwa ya waamini wameshiriki kwa njia ya mitandao ya kijamii kutokana na hofu ya maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kardinali Michael Czerny anasema hofu hii ni sawa na ile iliyowakumba wanafunzi wa Yesu hadi siku ile ya kwanza ya juma Yesu alipowatokea na kuambia, amani kwenu, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake, akawapatia Roho Mtakatifu na kuwatuma kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Mapadri na mashemasi wapya wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma kwa shirika la Wajesuiti na kanisa katika ujumla wake. Mapadri na mashemasi hawa wanatumwa kuwahubiri maskini habari njema ya wokovu, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni viongozi wa kanisa wanaopaswa daima kusoma alama za nyakati kwa kuendelea kushirikiana kwa karibu zaidi na waamini walei wanaoshiriki pia ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Ni wakati wa kutoka huko sakristia ambako mapadri na mashemasi wamejichimbia kwa raha zao wenyewe ili kupambana na matatizo na changamoto za walimwengu kwa mwanga wa Injili ya Kristo mfufuka. Wanapaswa kuwa ni mashuhuda jasiri wa Kristo, huku wakiungwa mkono na ndugu, jamaa na marafiki zao kwa hali na mali. Mang'amuzi ya miito ni dhamana na wajibu wa kanisa zima, anasema Kardinali Michael Czerny. Huduma hii haipaswi kubinafsishwa na wakleri katika maisha na utume wao, bali wajitahidi kuwashirikisha pia waamini walei kwa kufikiri na kutenda kama timu, jambo linalohitaji fadhila ya unyenyekevu, ujasiri pamoja na kutambua mipaka ya kila mmoja wao. Katika mazingira ya hofu na taharuki kubwa mintarafu janga kubwa la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, waamini wawe na ujasiri wa kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie kuona ulimwengu kwa jicho la Kristo Yesu. Janga la korona limeonyesha matatizo, changamoto na masuala mtambuka katika mifumo mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Pengo kubwa kati ya maskini na matajiri katika huduma ya afya limejionyesha sana kiasi cha baadhi ya watu ndani ya jamii kujisikia kuwa wametengwa na kusahaulika katika vipaumbele vya huduma ya afya kitaifa na kimataifa. Kanisa linapaswa kuwa ni mwanga wa ukweli wa Injili, lisaidie kusikiliza kilio cha mama dunia na maskini na hatimaye kukipatia majibu mwafaka kwa ajili ya kulinda na kudumisha utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Mapadri na mashemasi wapya wawe ni mashuhuda na vyombo vya furaha ya Injili, wafurahi na kushangilia utukufu wa Mungu unaojidhihirisha kati ya watu wa Mungu. Wawe faraja na furaha kwa watu wa Mungu wanapotekeleza dhamana yao ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi la kutaka kung'atuka kutoka madarakani lililowasilishwa na Askofu Louis Nzala Kianza wa jimbo la Popokabaka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu amemteua Mheshimiwa Padre Bernardi Marie Fansaka Binyama wa jimbo Katoliki la Kenge kuwa askofu mpya wa jimbo la Popokabaka. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Padre Bernardi Marie Fansaka Binyama alikuwa ni mlezi seminari kuu ya falsafa ya Mtakatifu Agustini iliyoko huko Kalonda. Itakumbukwa kwamba askofu mteule Bernardi Marie Fansaka Binyama alizaliwa tarehe 29 Juni 1959 huko katika jimbo Katoliki la Kenge nchini DRC.
Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 21 Februari 1988 akapewa daraja takatifu ya upadri kwa ajili ya jimbo Katoliki la Kenge. Tangu wakati huo amewahi kufundisha seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Lwanga kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1991. Baadaye alijiendeleza kwa masomo ya juu kwenye chuo kikuu cha Kikatoliki cha Kongo na mwaka 1994 akajipatia shahada ya uzamili kwenye masomo ya taalimungu ya Biblia. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1998 akafundisha seminari kuu ya Mtakatifu Sipiliani iliyoko huko Kikwit. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2001 akajiendeleza zaidi kwenye sayansi ya maandiko matakatifu na hatimaye kujipatia shahada ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha Kikatoliki ya Hunde kilichoko nchini Kameruni. Kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2016 akateuliwa kuwa paroko wa parokia Bikira Maria wa Rozari Takatifu huko Bandundu Vile. Kunako mwaka 2003 akaanzisha kituo cha sayansi jamii. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ndiye muasisi na mkurugenzi wa kituo hiki. Kunako mwaka 2008 akachaguliwa kuwa katibu wa tume ya siasa na jamii jimbo kuu la Kinshasa nchini DRC. Na kuanzia mwaka 2018 akateuliwa kuwa jaalimu na mlezi wa seminari kuu ya falsafa ya Mtakatifu Sipiliani iliyoko mjini Kikwit. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Malawi linaipongeza tume ya uchaguzi nchini humo kwa kuendesha mchakato mzima wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, jambo ambalo limeiwezesha Malawi kurudia tena uchaguzi mkuu hapo tarehe 23 Juni 2020 na hatimaye mshindi kupatikana. Tume ya uchaguzi nchini humo ikamtangaza Bwana Lazarus Chakwera kuwa rais na hatimaye kuapishwa rasmi Jumapili tarehe 28 Juni 2020 huko Lilongwe nchini Malawi. Itakumbukwa kwamba Rais Lazarus Chakwera wa Malawi alizaliwa tarehe 5 Aprili 1955 huko Lilongwe nchini humo. Amejiendeleza zaidi katika masomo ya falsafa na taalimungu nchini Malawi, Afrika Kusini na Marekani. Ni mchungaji, jaalimu na mwandishi mbobezi wa vitabu kadhaa. Rais Chakwera wa Malawi anasema huu ni ushindi wa demokrasia na haki kwa wananchi wa Malawi wapatao milioni 18. Hiki ni kielelezo cha kiu ya wananchi wa Malawi wanaotaka kushuhudia mageuzi makubwa katika medani mbalimbali za maisha yao. Hii ni heshima kubwa kwa wananchi wa Malawi kutoa fursa ya uongozi kwa chama cha upinzani. Serikali mpya kwa sasa ina jukumu la kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa kwa kuondokana na ndago ya ukabila, kikwazo kikubwa cha maendeleo, ustawi na mafao ya wengi. Huu ni wakati wa kupambana na umaskini, ujinga na baa la njaa ili kuwajengea wananchi uwezo wa kutimiza ndoto zao za maisha. Hii ni serikali inayopaswa kuongoza kwa kusikiliza na kujibu matamanio halali ya wananchi wa Malawi wote.
Tarehe 8 Desemba 2020 itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya miaka 55 tangu kumalizika kwa mtaguso wa pili wa Vatikani. Ni tukio ambalo katika wakati huu limeibua mjadala mkubwa katika jumuiya ya kanisa, mbele ya yule ambaye daima anakwenda mbali na yule ambaye anapenda kuipunguza maana yake. Ndivyo anavyoandika Daktari Sergio Centofanti, makamu mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika makala yake kuhusu mtazamo wa maoni ya mtaguso wa pili wa Vatikani. Papa mstaafu Benedikto wa 16 alitumia maneno yenye maana sana kuwa mtaguso ulikuwa kama ni Pentekoste mpya. Pamoja na hayo yote, alikuwa ni shuhuda wa moja kwa moja katika mtaguso huo, akihudhuria kama mtaalam na baadaye alikuwa kama muhusika maalumu. Akizungumzia kwa mapade wa Roma kunako tarehe 14 Februari 2013, alisema walikuwa wanategemea kuwa kila kitu kinapyaishwa na kugeuka kuwa Pentekoste mpya, yaani kama kuwa kanisa la wakati. Walikuwa wanahisi ya kwamba kanisa haliendi mbele, linapunguzwa na kuwa kama kanisa la wakati uliopita na sio kama linalotembea katika wakati endelevu. Lakini wakati huo huo walikuwa wanatarajia mahusiano yapyaishe, yabadilike na kwamba kanisa liweze kuwa na nguvu mpya ya kesho na nguvu ya leo hiyo. Aidha, akinukuu kuhusu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wakati wa katekesi yake ya tarehe 10 Oktoba 2012, Papa mstaafu alitumia maneno kama vile ya kwake kwamba mtaguso wa pili ulikuwa ni kama neema kubwa ambayo kanisa linanufaika katika karne ya 20. Ndani mwake umetoa uhakika wa kutuongoza katika safari ambayo imefunguliwa, yaani ya milenia tatu. Injini ya kweli ya mtaguso ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
Kwa maana hiyo ni Pentekoste mpya na sio katika kuunda kanisa jipya, bali kuwa ni kanisa jipya ndani ya wakati uliopo na unaoendelea. Kile ambacho kilionyeshwa na mtaguso, anaandika Daktari Centofanti, ni maendeleo ya dhati ya mafundisho ambayo yamerithishwa kizazi hadi kizazi na ambacho kinatimilizika ndani ya watu ambao wanatembea wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Moyo wa hotuba ya Papa Benedikto wa 16 kwa sekretarieti kuu kunako tarehe 22 Desemba 2005, Papa mstaafu Benedikto wa 16 alizungumzia juu ya aina mbili za elimu ya kufumbua maandiko ya zamani, ya kwanza ikiwa sio mwendelezo na mpasuko, na ile ya mapinduzi ya upyaisho ndani ya mwendelezo huo. Elimu ya kweli na maandiko ya kale ni ile ambayo kanisa linatazama kama kitu ambacho kinakuwa kwa wakati na kuendelea, huku kikibaki kidete, yaani watu pekee wa Mungu walioko katika mwendo huo. Papa mstaafu Benedikto wa 16 pia anazungumzia kwa ufupi juu ya imani na maendeleo yake. Uaminifu daima huko katika mwendo, haujasimama, ni katika njia inayoendelea, yaani katika njia ile ile. Ni mbegu ambayo inakuwa mti ambao hupanua matawi yake zaidi na zaidi, huchanua na kuzaa matunda. Ni kama mmea hai, kwa upande mmoja unakuwa na kwa upande mwingine una mizizi ambayo haiwezi kukatwa. Lakini ni kwa vipi tunaweza kuhalalisha upyaisho katika mwendelezo mbele ya mabadiliko kadhaa madhubuti ambayo yamefanyika katika historia ya kanisa? Kuanzia wakati Petro alipobatiza wapagani wa kwanza ambao Roho Mtakatifu aliwashukia na kusema, kiukweli sasa ninajua kuwa Mungu hana upendeleo wa watu, bali yeyote anayemwogopa na kutenda haki kwa kila watu wowote yeye anawakubali. Na waliotahiriwa walipomkemea Petro, lakini Petro aliwasimulia kile kilichotokea. Kila mtu alimtukuza Mungu na kusema, hata kwa wapagani Mungu anawajalia waweze kuongoka na kuwa na maisha. Kwa maana hiyo ni Roho anayeelekeza namna ya kufanya, namna ya kuanza na kusaidia kwenda mbele. Miaka 2000 ya historia, kuna mabadiliko mengi ya kanisa ambayo yametokea, kama mafundisho ya wokovu kwa wasiobatizwa, kupinga matumizi ya kutumia nguvu kwa jina la ukweli, masuala ya wanawake na walei, uhusiano kati ya imani na sayansi, tafsiri ya Biblia, uhusiano na wasio wa Katoliki, Wayahudi na wafuasi wa dini nyingine, uhuru wa dini, utofautishaji kati ya maisha ya raia na dini. Papa mstaafu Benedikto wa 16 aidha alitumia maneno yenye maana sana. Tulitakiwa kujifunza kujua zaidi kwa dhati kabla, na tulitakiwa kujiuliza kwa kina na kujifunza kuelewa zaidi. Mtaguso wa Pili wa Vatikani, kwa kutambua na kutengeneza mwongozo kuhusu uhuru wa dini, msingi wa serikali ya kisiasa, umejikita kwa upya katika urithi wa kina na kanisa. Kanisa Takatifu Katoliki na la Kitume ni kama njia ya wakati kwa mjibu wa mtaguso. Baada ya mkutano na Papa, rais wa baraza la maaskofu nchini Ujerumani, Jumamosi tarehe 27 Juni 2020, katika fursa ya kubarikiwa kwenye hatua ya uongozi wake, baadhi ya waandishi wa habari wamezungumza na askofu huyo kuhusiana na mazungumzo yao na Baba Mtakatifu. Askofu huyo amesema ameweza kuzungumza na Papa Francisco kuhusu hali halisi ya mambo yanayohusu mchakato wa safari ya kisinodi. Aidha, ameweza kufafanua juu ya mchakato wa mapinduzi ya Ujerumani ya kanisa hadi sasa, kuhusu mikakati na mipango mingine mipya ambayo wameitimiza. Ninahisi kutiwa moyo baada ya kubadilishana mawazo na Baba Mtakatifu na ili kuendelea na safari ambayo tumeanza nayo. Papa amepongeza mpango wetu ambao umeendana kabisa na mantiki ya umoja au kisinodi. Nimejaribu kumfanya aelewe kuwa kanisa nchini Ujerumani linafuata njia hiyo na linatambua jinsi linavyofungamanishwa na kanisa la ulimwengu, amethibitisha rais wa baraza la maaskofu nchini Ujerumani. Lakini tutafute majibu kuhusu changamoto na dharura ambazo kanisa lazima likabiliane nazo na lazima zikabiliwe, zile zinazohusiana na unyanyasaji wa watoto wadogo na kovu la watu ambao wanaacha kanisa. Kunako Juni 2019, Papa Francisco aliwatia moyo na kutoa mwongozo katika hili, na yeye ataendelea kutusindikiza kwa makini, amesisitiza rais wa baraza la maaskofu nchini Ujerumani. Vilevile Papa Francisco amekumbusha kuwa katika safari ya kisinodi na matendo halisi ya kanisa nchini Ujerumani hayatakiwi kupoteza mtazamo wa maskini na wazee, wakimbizi na wahitaji. Kwa maana hiyo, Papa ameomba kwa mara nyingine tena kwamba athari za uzoefu mbele ya janga la virusi vya korona lisisauliwe na liweze kufanya kuzingatia wakati ujao. Kwa maana hiyo, askofu huyo ameongeza kusema, ninatumaini kuwa uzoefu wa safari ya kisinodi utatuwezesha kutoa mchango wa sinodi ya ulimwengu ya maaskofu kunako Oktoba 2022 ambayo itatazama zaidi masuala ya kisinodi.
Moyo wangu tayari umezimika, siku zangu Zimekoma na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana.
Bwana Salvatore Martinez, rais wa chama cha Wakarismatiki Katoliki na mshauri wa baraza la uhamasishaji wa uinjilishaji mpya, katika mahojiano yake na Vatican News ametumia kielelezo kuwa hati ni Magna Carta kwa ajili ya changamoto ya milenia ya tatu katika ufafanuzi wake kuhusu mwongozo mpya wa katekesi uliochapishwa na kutangazwa hivi karibuni tarehe 25 Juni 2020. Bwana Martinez anasema mwongozo mpya wa katekesi ni kielelezo waziwazi cha mafundisho ya Papa Francisco. Hati hiyo ambayo pia inasisitizia hata dharura ya kujitoa kwa kila mtu aliyebatizwa ili kueneza Injili kwa kutumia kanuni tatu msingi: huruma, mazungumzo na ushuhuda. Kwa mjibu wa Martinez, amethibitisha ni utaratibu wa mawazo ya Papa Francisco na utayari wake katika kutoa huduma huku akishuhudia. Na hii ni kwa sababu changamoto kubwa za uinjilishaji mpya wa milenia ya tatu zinaonyesha kwa wakati huu unaofaa na kuwa nguvu na ukweli. Mwongozo huo wa katekesi pia ni aina ya kitaalimungu na kikanisa, hasa katika msamiati wa Papa Francisco. Vilevile unadhihirisha njia inayofaa kwa mahitaji ya wakati wetu katika changamoto zilizo na dalili nyingi kiasili na kutoa mwelekezo wa kufanya utume kimwendo kasi na kwa imani. Katika ufafanuzi wa Bwana Martinez anasema hati hiyo inaonyesha wazi mada kuu ya kuwa na imani thabiti. Imani ni maisha na inatakiwa hasa katika karne hii, mwanzoni mwa milenia mpya, na kuongeza baadaye kuna uenezaji wa imani, yaani mazungumzo na utamaduni mbalimbali, mielekeo ya sasa ya mawazo. Tatu, kuna mada ya utamaduni wa mazungumzo ya kukutana ambayo ni nyeti kwa upande wa Papa Francisco. Yote hayo yawekwe vizuri na lugha inayoeleweka na kujikita ndani ya muhtasari wa huduma ya kipapa kuanzia wosia wake wa kitume wa Injili ya Furaha. Hati hiyo pia inakumbusha kila mbatizwa ni mwajibikaji wa kueneza Injili kwa njia rahisi za mawasiliano, ambapo Bwana Martinez anasema kuna muktadha wa jumla ambao labda hadi jana tumeelezea hali halisi kama vile ulimwengu wa kidijitali na utandawazi. Huduma ya kichungaji kwa sasa inataka kutoa umakini kwa wale ambao wako katika mantiki hii muhimu na ambayo kila kitu hufanyika na kutumiwa katika maisha yao, kwa maana ya kwamba ni mahali ambapo wanaume na wanawake wanahitaji Injili ya Kristo. Mwongozo wa katekesi aidha unatukumbusha kwamba uinjilishaji haufanyiki kwa ajili ya kupokea sakramenti tu. Ni katekesi ya kweli na sio kuwa inapendekeza kukutana na Yesu peke yake, lakini pia inayotuwezesha kuzaa matunda, kuongea na kumpeleka Kristo kwa watu wote. Ni uhusiano mkubwa uliopo kati ya malezi na uinjilishaji, amesisitiza Bwana Martinez. Ni Sister Angela Rwezaula, Vatican News.
Naam, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Jesus Christus.
Moyo wake Mtakatifu